Wakae huku nyuma.
Huko umefika mwisho.
Iko huku, iko huku. Hapo kibage fungu. Kange hapo. Kange aende. Au wako huko.
Vijana, pesa kwa wazee. Sasa vijana tukiwa hatuna kazi, nyinyi hizo pesa mtazipata wapi?
Unafunga na wana.
Kwa hivyo
Unafunga na.
kufikia hivi vijana ni waamke, maana uongozi ni wao. Sasa itakuwa una ari, tokelezea, tuingieni ground, tupambane sisi vijana kwa vijana, kwa sababu hichi kiti kinatustahili sisi kama vijana. Eric Mdogo, niko kwenye debe, sikujaribu, niko kwenye debe kwa ajili ya wazazi wangu wa kike na wa kiume. Napenda niwaambie kwamba 27 wanatosha hao vijana, acheni tuwapatie kiti nao tuwaangalie. Na mapasa wako hapa, viongozi wa kiserikali wako pale wetu. Jueni ya kwamba sisi pia tumekuwa, sio kila wakati mnatuona kwamba 2032 nikirudi tena mkisema kijana haufai, si makaheri mino ndakala na malaloni na Shela Ward mtakuwa mmenikataa. Bwana Yesu asifiwe. Ndakala na tua noni ho za hasaha unoni ho. Acha Mungu atuweke, Mungu atusaidie. Ndugu yangu karibu. Nikisema nashukuru sana.
Shika DJ, shika DJ. Asante. Basi naomba tumpatie zawadi ya makofi kidogo kaka yetu. Amandaze kuzage hano. Roswali munaro mnajibu. Ha? Kwa sababu he. Mra akiicho.
Leo ni siku ambayo tuna huzuni kubwa. Ni siku ambayo tunatoa mwili wa Isaac Ngala yule GSU ambaye ni mkwe wangu, yani son in law. Sasa tuko tayari kuelekea kule nyumbani kwa mazishi. Ni siku ambayo sasa imeibua hisia kali kabisa kutoka pale tulipoachana 2023 mpaka leo. Leo ni siku ambayo sasa tumekumbuka yote ambayo yameshatendeka, na ni siku ambayo ni mbaya sana, lakini hata hivyo tutafanya nini? Tunaomba Mwenyezi Mungu atulinde, tubebe mwili tukastiri katika hali njema, na pia tuzidi kuomba hata ile mili ingine ambayo ishabaki tuweze kuipata mapema, tuweze kuzika ili hili jambo tusahau. Kwa hivyo nikushukuru kwa yote, manake sasa yalitukia Na sisi hatuna la kufanya, yote Mwenyezi Mungu anajua. Tulizika watu wanne, watu wetu wanne mwaka jana mwezi wa 4, na sasa tunazika mmoja. Kwa hivyo watu watano mmoja.